Shule ya msingi ya Agenga katika eneo bunge la Nyatike imejipata katika njia panda na kulazimika kuchangisha fedha kugharamia wanafunzi watakaoshiriki kwenye mashindano ya nyimbo katika kaunti ya Siaya baada ya kupokea kiwango kidogo cha fedha kutoka kwa serikali kwa shughuli zisizo za masomo. Vikosi vya muziki na sanaa ya kuigiza katika shule hiyo vilifanikiwa kusonga mbele baada ya kuibuka kidedea, ila ari yao ya kushiriki mashindano hayo katika ngazi za eneo hilo inazidi kudidimia kutokana na ukosefu wa fedha kugharamia safari, malazi na vifaa vya sanaa. Hali hii imelazimu wazazi kuchangisha fedha ili kuwapa wanafunzi hao fursa ya kushiriki kwenye mashindano hayo.
Harambee that we did, we didn't get enough money, but then we are hoping that with the help of the community and well-wishers, maybe before that day reaches, we can make it to Siaya for the music festival.
One of the plans that we have is we can take some money from vote heads, and if not enough, then we get some donations from parents. And if not enough still, like today, we go to well-wishers to help us for the activity to continue.
And the major challenge I've faced is the cost of transporting these children, more so from the levels where you have to transport. From the higher levels, they are restricted. I believe in my team. It pains me to deliver the message to the learners that now we cannot go on. It has happened around 3 times. Then it's a very heavy information to take to the learners that now we can't go on.